Bana, tuko hapa kwa Nandy anakuambia tupishe, na hapa nimekutana na Baby Drama. Hi.
Hi, I'm good.
You good?
Sijui wewe.
Hapo umekuja kama dancer au DJ?
Ah, mimi ni kama wewe ulivyoalikwa na mimi nimealikwa hivyo hivyo, kwa hiyo nimeitikia mwaliko.
Hivi unahisi anasema tumpishe na nini?
Tumpishe, nadhani siwezi kuizungumzia sana mimi mwenyewe, yani bado sijaelewa, yani tumpishe.
Mbona kama unaelewa, huwezi kuizungumzia sana nini?
Subiri, tumsubiri Nandy mwenyewe tuone tumpishe nini, yani ya.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe bado sijajua kiukweli.
Kipi unakipenda sana kutoka kwa Nandy?
Ah, mimi namuona ni mkarimu, mstaarabu, namuona ni mpole. Sijawahi kukaa naye sana kupiga naye story au kuzungumza naye muda mrefu, ila kwa umbali na kwa jinsi ninavyomuona uongeaji wake huwa nahisi hivyo nilivyokuambia.
Oh yeah.
Yeah.
Umewahi kudance kwenye ngoma yake?
Ah, huwaga na dance nyimbo zake, ila sio kwamba ameniambia, hapana, ila ikitokea nyimbo ametoa mimi nikapenda naikuta TikTok, huwaga na share.
Oh yeah. Ipi unapenda kudance? Maana mna dance moves zenu nyinyi.
Ah, Nandy ana nyimbo tofauti tofauti za mapenzi, mapiano, nyimbo za huzuni, ila mimi nikiwa kwenye hali ya mahaba huwa nasikiza nyimbo zake za mahaba.
Aya.
Ehe, nikiwa kwenye hali sasa mimi hapa nataka yani nifurahi, huwa nasikiza piano lake lile yuko yeye na Sho Madjozi, na kuna ile yuko na Marioo. Mimi nasikiza nyimbo zake.
Oh yeah. Sasa hivi uko kwenye haba?
Mimi niko kwenye haba muda wote, ila sema watu hawamjuagi mahabuba wangu.
Oh. Mpaka tunamjua.
Hamumjui nyewe, mnabahatisha bahatisha tu, mtu yoyote niko naye karibu mnanipachika.
We. Kwani nani walikubahatisha naye hadi unasema hatumjui?
Mnanipachika, yani mnanipachika kwenye watu wengi wengi tofauti, mara Plati, mara nani nani.
Ni mtaje. Platform.
Yani huwa mimi yani hapana, ba mtu hapana, ba mtu yule ni ba mtu, yani mwanangu sana.
Ila inaweza ikawa ukanda huo huo. Of course I know him.
Yeah, mwanangu sana, familia, familia.
Na sitaki ni muexpose kwa sababu ni privacy, you know.
Ni familia, familia.
By the way, unaona dancers mnavyotritiwa mko okay kwa sasa hivi Tanzania?
Siwezi zungumzia kwamba tuko okay, kwa inawezekana nikasema kwangu mimi, kumbe kwa watu wengine au mtu mwingine ikawa ni tofauti. Kwa hiyo kwa mimi naona ni hali ambayo ni iko vizuri tofauti na awali. Jinsi kadri siku zinavyozidi kwenda, dancers tunakuwa tunazidi kupata nafasi ambayo ni nzuri kutokana na sisi wenyewe tunavyojibadilisha na pia tunavyojisimamia. Kwa hiyo sasa naona ni kitu kizuri, ila sijajua kwa wengine, ila kwangu mimi naona jinsi ambavyo tunavyobadilika na ndio jinsi ambavyo tunachukuliwa vizuri.
That's nice. Unajibu vizuri sana.
Yeah.
Baby Drama, huwa unacheza ngoma ya msanii yoyote ikikugusa au kwa sababu sasa hivi huwa wanatoa pesa kidogo ya promotion, unaona hata kama nina vibe nayo ila achana nayo, watu wamelipwa hapa?
Kiukweli zamani nilikuwa nacheza, yani niambiwe nisiambiwe, nacheza, yani ilikuwa iko hivyo, siwezi kukataa. Ila kwa jinsi ambavyo tunavyozidi kukua, watu wanavyotujua, tuna mafansi wanatusupport, wananunua mabando yao. Sisi wenyewe pia tunatamani tukutana na mafansi wetu au mtu anayekusupport, umpe hata 500, umkatie hata bando, si unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo imefikia wakati na sisi tukahitaji, mimi nikitaka kucheza nyimbo ya msanii anipatie tuelewane, ili na mimi pia nikikutana na mtu ambaye ananisupport, hata jamani Drama basi ninunulie hata kitu fulani na mimi nitoe, umeona? Kwa hiyo imekuwa sasa sasa hivi siwezi kudansi pasipo malipo, na malipo inatokana sasa mimi nikawa nimependa nyimbo yake, nyimbo ya msanii, kama nimeipenda sito dance, nitajisnap kama ma TikToker nitaimba like hivyo, na sito dance ya hii, itabakia huko TikTok nitaimba, lakini kama inakuwa ni kitu ambacho kiko serious sana, yani nini, kwa kweli tunajikaza sasa hivi, yani hata kama nyimbo hii step hizo zimeiti namna gani, si dance nitaimba, na nikidance nitadance club, lakini hivi public ni posti, si posti.
Oh yeah? Au utadance ila utapost. Oh yeah. Okay. Okay. Au dance. Okay. Yeah. Okay.
Pia sisi madansa tunawasupport sana wasanii sana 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 sana. Ifikie wakati pia wasanii na wao waone mchango wetu sisi. Mchango wetu sisi sio kutuposti, kututagi. Umaarufu bila kazi, yani ni bure.
Ni bure.
Unaweza kuwa una followers milioni lakini hupati nini wanasema matangazo, hupati michongo michongo, followers wa nini?
Hiyo pesa inayotakiwa. Nakuelewa.
Kuna mtu mwingine hana followers au milioni lakini anapiga hela vibaya mno.
Kutokana usimamizi wake na jinsi kwa labda kuna mtu mwingine anamsimamia hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa wasanii wasiangalie kututagi, wasiangalie kutuposti, waangalie malipo wanayopata wao na sisi watusaidie na sisi pia ya.
Nakuelewa.
Tunavaa, tunatoka kwenye ma event wakiwa wanatualika, tusipopendeza wao wanatunanga, hatujapendeza. Tunapendezaje na wakati mimi ukinipa hela ya challenge unanipa hela ndogo ambayo ni ya boda boda ya kutoka nyumbani mpaka kufika eneo la tukio. Kwa hiyo ukihitaji dansa ambaye ana muonekano mzuri, dansa hela naitoa wapi? Ni wewe hela ambayo unayoipata, ukimpa hela nzuri lazima kuna wanasema kuna madansa ambao hawapendezi, hawapendezi kwa sababu hawapati hela.
Mlipe.
Toa hela, madansa ni wakali, ni wazuri.
I like that.
Madansa wanavaa, wanapendeza.
Na wana vimili fulani vya amazing.
Yaani iko hivyo, sio mpaka tukue au mtu mwingine atuone au mimi leo hii ni eti unaniambia Drama umependeza, nikwambia ah, baby ndo kanipendezesha, kaninunulia, kanipa hela, why? Na wakati mimi nafanya kazi.
Unatakiwa ujitegemee mwenyewe.
Ndiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi natamani dancers, yani wasanii waangalie hicho kitu. Support sio kuposti, kututagi. Support watu support pia, kwa sababu wanaingiza hela huko ma YouTube, kwenye ma app yao, huko mawapi mawapi. Hela ni nyingi sana wanazoingiza. Waangalie unapo pia, yani ukiwa na dancers wako usiwe mgumu kutoa hela kwa dancers wako. Toa hela, toa hela. Dancers wako wanavyoonekana vizuri, wanavyosupport kitu chako, yani ndivyo ambavyo na wewe unapofikiria, yani bosi anapotupa hela, anatoa hela, lakini ukiwa unatoa hela ndogo inanivunja moyo. Na sisi tunakuwa, nilikuwa na miaka 20, sasa hivi naenda 30, naenda kugonga. Kwa hiyo ndani ya ukuaji, jinsi ambavyo tunavyokuwa na sisi tunabadilika. Naweza nikakwambia wewe kitu ukahisi labda Drama siku hizi amekuwa hivi, kumbe mimi nakuwa nilikuwa na sikujibu, ila unashangaa na kujibu na mimi nishakuwa mtu mzima, ndio maana nakujibu ili na wewe nini unielewe.
Mahitaji pia yanaongezeka.
Wasanii tunaombeni jamani, msimamie swala hili.
Yeah.
Kusupport sio tagi, kusupport sio kutuposti. Msupport pia na kwenye pesa. Pesa, dancers wanahitaji michango yenu hiyo pia, kwa sababu pesa mnapata. Mtuangalie kwa upande mwingine. Sisi tumewasupport, tunawasupport na tutaendelea kuwasupport, na nyie mtusupport ili tupate heshima zaidi ya hapa ambayo tunafanya nini?
Tunaipata.
Tunaipata ya.
So umeongea vizuri sana hicho ulichokiongea. Kuna sehemu umewahi kukosana na msanii pengine kwa sababu ulidai maslahi yako?
Hapana, mimi sijawahi kukosana na msanii kutokana na maslahi, kwa sababu ndo kama hivyo nazungumzia, kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa kupenda kwangu mimi mwenyewe. Msanii atoe nyimbo, ameniambia hajaniambia, mimi na sheki. Yaani iwe imetoka iseme sijui fulani acheze, mimi na dansi. Wengine wakigoma mimi nimo. Kuna watu walikuwa wanagomaga nilikuwa sijawaelewa. Mimi sichezi bila hata siponipa hata hela. Nikaa nashangaa huyu akupeje hela? Si udansi unaposti kwenye akaunti yako.
Huyu msanii mkubwa.
Si nini na nini? Lakini mwisho kusema hey, kumbe kuna njaa, kuna kula, kuna kodi, kumbe kuna kuombwa hela nyumbani.
Kuna kodi.
Ukionekana kwenye TV ni mtihani mzito.
Oh yeah.
Hivyo.
Hiyo ndo ilikuwa sababu yako ya kudance Disconnect kwa sababu umelipwa, japo wengi waliamini wewe ni dancer wa WCB.
Hapana, mimi watu wanashangaa mimi kudensi kwenye Disconnect. Mimi sijawahi kupewaga kazi na Amo. Ilikuwa na Amo au upande wa Harmonize kunipigia labda simu kuniambia Drama kuna kazi unatakiwa ufanye.
Na Harmonize.
Ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi nishasemaga sitaki kufanya kazi na mtu yoyote au sijui nani au nani, hapana. Mimi ukiona sijafanya kazi na msanii ujue huyo msanii hajanichagua mimi nifanye kazi yake.
Okay.
Siwezi kufanya, akinichagua mimi nafanya. Ndio imetokea kama vile.
So Harmonize alikutafuta mfanye kazi. Kwa hiyo
Hamo hakunitafuta, ila baada ya kuwa nimeshapokea kazi ndio tulianza kuwasiliana na Hamo. Ah, challenge iko hivi, iko hivi, nimeposti.
uongozi ndo ulikutafuta.
Uongozi ndio ulinitafuta mimi, kwa hiyo nikatoa bajeti yangu. After bajeti ndio hapo ndo Hamo ndo nikatuma, baada ya kutuma clip Hamo kuna kitu ambacho kwa nahitaji nikiendeleze, nikaongea naye, Drama fanya hivi na hivi na hivi hivyo, lakini hakunitafuta Hamo. Hamo nimekuja kuwasiliana naye baada ya mimi kupokea kazi.
Okay. Watu wengi walitafsiri wewe kama umesaliti kambi, kwamba umetoka WCB kwa sababu wengi walikutambua wewe kama official dancer wa kule WCB na ukaja upande wa pili Konde Gang. Hii ilikuwaje kwako?
Hiyo ibaki kwa watu ambao wanapenda mambo ya uchonganishi Instagram. Mnapenda sana magomvi, mnapenda sana kushadadia vitu ambavyo Mnajua kabisa hapa hakuna kitu chochote kinachoendelea, ila mnapendaga kujazana jazanaga. Kama hivyo nilivyozungumzia, mimi sijawahi kufanya kazi na Harmonize. Tokea ametoka Wasafi, ilikuwa ni ile nini ile nyimbo yake ya kwanza kabisa nikashutigi video na nika perform naye, ilikuwaga ni mpira sijui. Baada hapo na mimi nikaendelea kuwa busy na vitu vingine, nimekuja kupata tena kazi hapa juzi kati. Wale mimi siamini kama wale wana matatizo makubwa ambayo watu wa Instagram wanakuwaga wanapenda kuyakuza.
Kuyaongelea.
Hapana, kwa sababu baada ya hapo mimi kufanya ile kazi umeniona kwenye Komasava. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, ila nadhani ningeendelea kulijibu hilo swala kwenye comment, ningeendelea kujibu labda ndio ingeniletea matatizo kwangu. Ila mimi nabaki nasemea kwamba wale hawana shida. Kama wana shida, wana shida zao ambazo sisi hazituhusu, na wala sijawahi kuambiwa mimi nisidensi nyimbo ya mtu yoyote.
Usidensi sijui nini.
Nadhani ningekuwa ameniambia hivyo au nimeshaambiwa hivyo, usingeniona kwenye Komasava au labda hutoniona tena labda kwenye vitu vingine.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo vitu ambavyo wanakuwa wanajadili watu wa Instagram au watu wengine vinakuwaga ni tofauti. Sema kuna muda mtu ukijazwa unajaa.
Yeah.
Umeona? Ila kwa hiyo mimi sikutaka kujaa kwenye mambo ya maneno maneno yao, hapana.
Yeah.
Ila mimi nilidili kwamba mimi nafanya kazi sehemu yoyote, ila mimi ni dansa wa mtu fulani, sema ndo ninaonekana na kuwa Wasafi ni kwa sababu mimi napata sana kazi kule.
Wao wanaleta kazi.
Nikimbie, siwezi kukimbia. Kwa hiyo ishakuwa kama familia yangu. Mimi nimekulia pale, na mimi watu kunijua mpaka mimi Baby Drama wananihoji mimi hapa ni kwa sababu umeniona kwenye video za wapi? Za Wasafi.
Wasafi.
Umeona? Kwa hiyo mimi lazima niheshimu kule, na kule hawajawahi kuniambia Drama, hata hapa nisingeonekana hapa kwa Nandy.
Oh yeah.